Kwa Mungu. Ukiwa na uzoefu wa kujizoesha, kawa ni hali ya mara kwa mara, au kwa kushirikishwa kanisani, au kwa kufika mahali pa kusema mimi siwezi kuacha kufunga na kuomba, nitakuwa nafanya kujenga hali yako. Hiyo ndio namna tunaweza tukaenda vizuri. Hiyo ndio namna tunaweza tukamwona Mungu. Hiyo ndio namna tunaweza tukapokea majibu. Hiyo ndio namna tunaweza kuona furaha. Hiyo ndio namna tunaweza tukafurahia wokovu wetu. Leo hii watu hawafurahii wokovu, hawaoni kwamba wana kitu cha thamani, wanaona kama vile ni kitu tu kipo tu kwa sababu ya kuitwa kanisa la watu waliookoka. Oh, si kanisa la watu waliookoka. Wokovu wako ukiwa nao, ukiwa nyumbani mwako, unaweza ukafanya ibada ya kumpendeza Mungu, ya kumfurahisha Mungu. Ukikaa kusoma Biblia, unamsoma Mungu jinsi alivyo. Mungu amekuinulia watu kwenye kanisa, unakuwa na watu wa kanisa ni bonus tu. Hiyo ni bonus tu kwamba tunapokuja kwa pamoja, tukaja watu ambao roho zetu, mioyo yetu inamwelekea Mungu, tunaunganisha hiyo nguvu. Tukiunganisha hiyo nguvu, Mungu katika utukufu ule anatufunika, anatusaidia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu katika hili jambo, ili upate kuona kwamba ni kitu ambacho hupasi kuacha, ni kitu unachotakiwa kusisitiza, kuwa na msimamo. Mimi nakumbuka nilipokuja kwa Bwana, nilikuja kwa Bwana siku hiyo nilipoongozwa sala ya toba, huyo mtumishi akatangaza siku hiyo akasema, kesho tufunge, kesho tunafunga. Nikasema sasa nafungaje? Kwa sababu sijui hata huwa wanafunga fungaje. Sasa huko wakati katika maisha nilijua watu fulani wanaofunga funga. Sasa nikawa naigiliza igiliza hiyo kwao kwamba ukitema usimeze mate, wanatema tema. Tulikaa na watoto wengi sana ambao walikuwa wanatema mate kwa sababu walikuwa wanafunga. Nikasema sasa nitakuwa natema mate. Nilijaribu na hiyo ya kwao ya kutema mate, lakini niliweza kufika pia mahali nikaweza, maana nilikuwa naona kama nikimeza mate nimekosea. Tuko pamoja? Ilikuwa ni namna ya kujifunza, lakini sasa kumbe hii ya kwetu ni raha sana, unaruhusiwa kunywa hata mpaka maji bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwetu tunaruhusiwa na maji. Eh? Tena kuna namna fulani, kuna aina ya milo unaweza kuambiwa acha milo fulani, ukae upate muda wa kufanya nini? Wa kuomba. Hii yetu ni nzuri bwana. Haleluya, haleluya. Lakini katika haya yote unafanya kwa ajili ya nini? Kunoa hali yako ya kiroho, kuinoa hali yako ya kiroho. Usikae ukawa panga butu, usikae ukawa panga butu. Unajua ukiwa na panga butu unataka ukatekate kuni uweke jikoni, na panga ni butu na kuni ni mgumu. Oh, ni shida kubwa sana. Unakata hivi eh? Ni kama panga linakurudia. Unakata hivi panga linakurudia. Oh, noa panga lako ili panga ukitaka kulitumia, ili ukitaka kukata kitu, oh, hiyo panga inakwenda moja kwa moja kwenye lengo ambalo ulikuwa umeweka, ya kwamba ninakata, napiga tatu katika namna ya kukata, na mara moja ile ukuni umekatika, na sasa naweza nikatumia kwenye matumizi yangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiache familia yako ikawa inasambaratika. Oh, inaweza ikawa inakazana kusambaratika, lakini wewe kaa kwenye maombi, jitoe, funga, jitoe kwa Bwana, funga, ili kwamba kuwanusuru, ili kwamba kuwapigania hiyo roho inayowatesa, hiyo roho inayofanya kwamba wao wenyewe hawapendani, wao wenyewe hawashikani. Si unajua kwamba kwenye watoto wetu wengine saa ingine hawashikani? Kuna watoto hawashikani, ni watoto wa mama huyu, lakini kuna tu vitu tu havijakaa sawa. Nani atarekebisha? Wewe kaa vikao na vikao, mambo hayaendi sawa. Lakini tumia njia hii. Ukitumia njia hii, mtu wa Mungu, wale watu watanyooka, na utaona kwa macho yako watanyooka, watakuja kwa Bwana, watasimama kwa Bwana. Simama kwa miguu yako, umshukuru Mungu. Shukuru tu Bwana kwa kusaidia kupokea haya, sehemu ya kukusaidia katika maisha yako ya utumishi wako. Kiungo hiki Nyenzo hii ya kufunga. Na nisikieni watoto hawa mnaokuwa, lazima mjifunze kufunga, lazima mjifunze kufunga kwa utaratibu ambao yamkini bado mtaendelea kuomba ushauri, lakini ni vitu vya muhimu. Hebu mwambie Mungu awe msaada wako hata katika haya uliyosikia, kwa sababu bila msaada wa Mungu kupita, inaweza ikawa ni habari uliyosikia tu, lakini ikaishia kukaa hapa hapa. Baba, tunakubariki. Baba, tunakutukuza. Baba, tunasema asante. Umesema na sisi, e Mungu, tuna mengi ambayo Bwana tunakuhitaji katika namna ile ya kuona msaada wako, ya kuona nguvu zako, ya kuona upendo wako ukitujia na kututengeneza katika jina la Yesu Kristo. Nimesema haya katika kanisa lako Baba, ninaomba juu ya hao waliosikia kwamba neema hii ikapate kuachiliwa ndani yao, ikapate kuachiliwa mioyoni mwao, ili wakuzalie matunda, e Mungu wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usipunguke e Mungu wetu, ondoa uzito wote, ondoa hofu, ondoa hofu, hofu mbalimbali zilizoko, ondoa Mungu wetu, wape moyo wa kupenda kukutumikia Baba, kukutumikia Yesu. Ninakusihi, ninakuomba katika jina la Yesu. Mungu, tunajua yako mengi yanaharibika, e Mungu, kwa sababu ya kutokuona sababu ya kukutafuta wewe. Tunaomba achilia ndani yetu neema yako ya kutusaidia kukaa mbele zako, e Bwana, kutafuta uso wako ili tukuzalie matunda yatakaye kuinua jina lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, na achilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, katika familia zetu, katika utumishi wetu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Kiu ya kukaa mbele za Mungu, kiu ya kusoma neno, kiu ya kuliitia jina la Bwana, kiu ya kujinyima katika jina la Yesu ndani ya watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa roho ya dini, roho za mazoea, tunakataa katika jina la Yesu. Tunapiga hizo roho, ziachie, ziondoke, toka katika jina la Yesu. Achia maisha ya kanisa kwa jina la Yesu. Wewe uliyekaa katika ulimwengu wa roho, toka roho ya dini, toka katika jina la Yesu. Roho ya kutokumtafuta Mungu, toka, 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 toka. Achia watu wa Mungu, achia familia, achia watoto, achia watoto katika kanisa, achia, achia damu ya Yesu inene mema. Tunafungua fahamu zetu, tunafungua fahamu zetu, tunafungua fahamu zetu, tunafungua fahamu zetu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Uelewa wetu ukatakasike, ukatakasike, uelewa wetu ukatakasike, ukatakasike, ukatakasike. Rabakasaka, rapapapapa, rapokoseke, rapopopokoseka, rapokosaka. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, endelea kuomba tu. Unaweza ukawa umepewa washirika wengi nyumbani, una washirika wengi nyumbani. Mungu amekupa familia ambayo inaweza ikasimama, inaweza ikasimama katika hali ya maombi na mambo yakaenda. Usihangaike kama baba, usihangaike kama mama, lakini mnaweza mkashirikiana katika familia. Koramoshanda rapo rapo rapo. Weka kiu ndani ya watoto Bwana, weka kiu ndani ya watu wazima, weka kiu katika kanisa, weka kiu utumishi katika kanisa, weka kiu e Bwana, weka kiu e Bwana, weka kiu e Bwana, weka kiu e Bwana, weka kiu e Bwana. Rapopo rapopo rapopo, mafuta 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 ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wetu, Wewe ni mfalme mkuu, tunakubariki, tunakuinua. Asante Bwana kwa roho wako, asante Bwana kwa uzima wako, asante Bwana kwa maneno yako, asante Bwana kwa kufungua macho ya mioyo yetu katika familia, kama viongozi, kama kanisa. Uhimidiwe, utukuzwe milele, utukuzwe milele. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ubarikiwe Yesu, ubarikiwe Yesu, ubarikiwe Mwokozi. Oh, asante, oh, asante.